Type.
Ni aluminium.
Ehe. Kwa sisi tunadili kuisoma cable yetu hii hapa. Tayari alishaniambia semiconducting layer ambayo ndo hii hapa, lakini niweke tape half lap 15 mm up, 15 mm down. Tayari nilishaweka iko humu ndani na ndio maana nilishaweka housing.
Okay.
Lakini pia akaja akaniambia kwamba hii ndo hii hapa ile 15 up 15 down, eneo hili hapa.
Hiyo.
Kwa sasa kuna housing, kuna supporting ring. Supporting ring hii hapa. Baada ya hii hapa, hii hapa ndo supporting ring.
Hiyo, hiyo.
Sawa?
Okay.
Lakini kuna copper funnel. Copper funnel ndo hili hapa. Hii ni copper.
Hiyo ni kopa kumbe.
Sawa, ni copper. Lakini pia ametuambia kuna heat shrinking tube. Heat shrinking tube tayari.
Ndio ile hapo.
Kwa hiyo nimeshajihakikisha kila kitu kiko ndani.
Vitu vyote.
Kwa hiyo nakwenda sasa kufanya jambo.
Okay.
Sawa?
Lazima ujihakikishie kila kimoja hapo.
Ehe, nijihakikishie kila kitu. Lakini pia amesema kuingiza kuweka tape, kuna tape tayari ilikuwa iko ndani na kuweka ile adapter.
Ambao ndio ile
Sawa. Hii inaitwa sealing sleeve.
sleeve ambao ndio hii hapa.
Yes, na tayari ndio hii hapa. Okay. Kwa hiyo nakuja hapa. Sasa ndo nataka kunani kufanya. Kwa hiyo ananiambia milimita 40 juu, milimita 40 chini.
Chini.
4 mm up, 4 mm down. Kwa ndo kazi ambayo naenda kuianza sasa hivi. Hizi supporting hizi zote, supporting insulator yote, kila kitu tayari. Kwa hiyo naenda kuchukua mastic kwa ajili ya kufanya nilichoelekezwa hapa. Yes.
Hiyo maski. Au moja
Juma unapata
sababu ilibaki hapo ni insulator kwa sio semiconductor tena.
yeah, ya kawaida tu. Kwa sababu nilishapata. Kwa sababu ukichukua multimeter kinani hapo unapata zero. Lakini hapa unapata kazi. Unapata read.
Na huwa unatumia na mashine gani kuangalia semiconductor kama iko hapa ambao labda iko wapi?
Multimeter tu.
Mashine kama resistance ya kawaida continuous.
Multimeter.
Kumbe hii ya chini continuous inakuletea vizuri. Okay.
Sababu si imepita kwenye ground huko.
Ya, kwa ajili ya kuimarisha ground sahi hapo, hiyo reason hapo nimekubali.
Yes.
Kwa ajili ya kuipa bond ya ground.
Na hii huku kwenye nani wameonyesha hapa
Hiyo conductive semiconductor.
a braid.
Braid ndio hiyo ambayo ulisema imebakia.
Yes. Conductor ya cable jacket.
Hiyo ya jacket ndio hiyo, ndio chini.
Cable jacket ndio hiyo huko chini. Yes. Walau 600 mm.
Kwa kwenye
Kwa kutoka hapo mpaka pale ni 600 mm. Yes.
ambao kutoka kwenye hiyo braid hiyo ni 300 peke yake.
Ndio. Lakini pia aliniambia kwamba utakapoanza kutoka hapo mpaka hapa walau cable yako iwe na 1800.
300.
Kwa ndo maana cable iko ndefu. In case anything can happen, basi naweza nika yes, yeah.
Ndio. Unaweza kuitoa kaipunguza sahihi.
Kwa ndio maana baadaye nitaenda kwenye final cut. Kwa ndani tuna wire mesh.
Ile ambayo ndio hiyo hiyo ambayo
Tumeshaweka hii wire mesh. Kwa nakwenda kuweka copper bar.
Kwa baba, okay.
Yes. Okay.
Ndio mimi nakiangalia timetable tukae hivi. Imeisha kwa.
Ukiweka nne na ukiweka nne au tano inatosha. Hizi ili usitume zaidi. Sawa. Okay. Dada, nisogeze hizo box.
Hii
Okay.
Hapo ndo sijajua, lakini mimi ninachojua hapa kituo kama kituo chenyewe ndo kimezunguka kile.
Waethi. Haya ndio mambo yako.
Mambo ya hapa unaona subiri ulimi basi sioni ulimi.
Force spring. Chomoka hapo.
Naona.
Nakusikia imeingia mzena huko.
Ona yaani kazi zetu mwana. Pale pale chini ya Aprili pale wamemaliza kazi wamebwaga pale. Alafu na mimi wala siwakumbushi. Nawaacha kama walivyo. Sisi watu workshop tuna balaa. Pale walikuwa wanabadilisha breaker pale, wameacha kila kitu kama kilivyo, wameacha ovyo ovyo.
Unaona sasa? Kwa hiyo ina maana tayari nimeshapata pia hii. Kwa hii sasa naenda kuunganisha upande wa pili.
Ah,
Mbadala hapa ni kupunguzia. Yaani huyu kama ndio hivyo sasa, kama ni conductor ameshazidiwa. Mmoja wapo kati ya vitu vya kufanya, na maana inabidi tu kituo tukipunguzie mzigo.
Sasa ndio kule imetolewa tu.
Tukipunguzie mzigo.
Ili lishe ilala peke yake. Kwa njia ya nje.
Nje.
Kwa dukani kwa miwani. Kwa miwani.
Sio naona ile pale safety glass ile. Safety goggles.
Senegal jua linawaka.
Unajua sisi unajua shida yetu tunafanya kazi, yaani tunakuwa tuna mradi wanaofanya hata hizo watu wa project, wakati mwingine mpaka unashindwa hata kuwaelewa. Si hapa tunaweka hii transformer hapa, hii hapo, hiyo hii 45 hapo hapo, bado baada ya siku mbili tatu tu tunasema tayari shangoma, mzigo umeshazidiwa, tunaanza
Ni tayari. Wakati angalau angeweka hata 80 80.
kuhangaika hangaika. Kwa hiyo
Sasa aje watu watakula wapi siku nyingine? Ni vile watu hawafanyi nani 20, mtu anaanzia pale pale anachukua anaingia, kumbe anasahau, kumbe watu wanaendeleza miradi, malori yanaongezeka.
na hicho nayo.
So baada ya muda fulani tena unarudi tena kule kule nyuma. Hisi juzi tu hapa kilikuwepo kituo.
Alafu hii project kwanza ina muda mrefu sana, yaani ndio shida nyingine, yaani inakuwa kwenye makaratasi tu inakaa, yaani mpaka kusema yani unakuwa kila kitu kiko tayari, lakini sasa twende tukafanye mradi, miaka 5 inapita.
Yule muda kwa mpaka muda unafikia kuiweka kwa ajili ya kuibana hizo
Kuzibana hizo.
screwdriver.
Oya, hebu ambie waniletee screwdriver. Hamna tuzi bwana. Kuna hapa kidogo sha magnetic tayari imeisha.
Au kile kipo kile cha kuchaji cha kufunga kile.
Okay.
Unaweza ukaweka hata kwa engo kafunja hivi kufungia huko.
Na hii unashauriwa kwamba hii zote ziwe surface.
Cordless.
Sasa zipi hizi?
Yaani hizi hii balcony.
Ah, okay.
Usiweke ubavuni, usiweke ziwe surface.
Sio kibabona.
Na surface si huko.
Ah, kumbe zina principle yake. Imekosa nani flash au imetembea.
Shabani.
Shaba,
Unachukua picha, unachukua alafu unakata kile ile hapo, unachukua kidogo unakata.
Picha unaweza kuchukua dakika moja, sekunde fupi fupi.
Dakika picha unachukua fupi, anajitahidi uchukue